Serikali mkoani Ruvuma imewaagiza wafanyabiashara ambao wamepewa dhamana na serikali ya kupeleka mbolea kuongeza kasi na wakishindwa kufanya hivyo watafutiwa vibali. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme wakati wa ziara ya kukagua maghala ya mbolea.
Nawataka ninyi muongeze kasi ya kuleta mbolea, na mfanyabiashara yoyote aliyepewa dhamana na serikali ya kutuletea mbolea ndani ya mkoa wa Ruvuma, kama hawezi na tukigundua hawezi, tunamfutia kibali.
Vishnu Vardhan, meneja wa kampuni ya Export, amelalamikia bei za mbolea iliyopangwa na serikali kuwa haina tija. Akitoa mfano, amesema jijini Dar es Salaam mfuko mmoja wa urea unauzwa shilingi 36,000 na gharama za usafirishaji hadi Songea ni shilingi 45,000, wakati bei elekezi ya serikali kwa mfuko mmoja ni shilingi 40,000.
Mfano serikali inataka bei ya hiyo 40,230. Dar es Salaam ipo bei hiyo ipo kama 34 na mia ngapi, 500 na kitu. Kujumlisha 10,000 maana mimi nakuja hapo 45.
Kwa upande wake, afisa kilimo mkoa Andrew Tarimo amezitaja bei elekezi za mbolea kwa kila wilaya.
Mbolea ya urea bei elekezi kwa bei ya mnunuzi wa jumla atatakiwa kununua kwa shilingi 40,236 kama nilivyosema. Na kama unaisafirisha sasa kwenda kuiuza kwenye maeneo kama nilivyoyataja, ukiipeleka Mbinga mbolea hii utatakiwa kuiuza kwa shilingi 42,359. Mbolea hii hii ukiipeleka Namtumbo utatakiwa kuuza kwa shilingi 42,193. Mbolea hii ukiipeleka Nyasa pale Mbamba Bay utatakiwa kuiuza 43,411. Mbolea hii ukiipeleka Songea vijijini utatakiwa kuiuza kwa shilingi 41,741. Mbolea hii ukiuza manispaa ya Songea utatakiwa kuuza kwa shilingi 41,783. Mbolea hii ukiipeleka Tunduru utatakiwa kuuza kwa shilingi 40,934. Hizi ndio bei elekezi kwa mbolea zetu za urea na DAP.